Ndio.
Lakini kwa tukio limetokea, lakini na dawa alipo fact.
Tumeshangaa usiku ndo anaingia. Naingia anataka afungue ingie. Mama anamwambiaje? Huyo asifungue, wewe ni nani kwani? Akasema mimi leo nataka damu ya mtu leo. Akamkata, akapiga tubai ikapasuka, akabomoa nyumba, akaingia, akamkata mama, akamkata lingine la tatu nikamshika. Kumshika kanirudia mimi. Mimi nimeumia kwenye mkono, mama akamkata mkono kabisa kwenye kichwa. Mpaka sijui mapanga mawili, sijui matatu, sijui sijamwangalia vizuri. Sababu mimi nilikuwa nimeanguka, sababu mimi nilikatwa. Mama kwenye kichwa na kwenye mkono. Mkono ameutoa wote. Mkono sijui sasa madokta sijui wameweka wapi.
Saa 7:30 nasikia mizunguko ya watu kwenye mji. Nikatoka, mbona watu wanatembea tembea, kaona kakaangu, nikamwambia kaka vipi? Mwenyekiti kapiga simu kwamba Tabu huko amevamiwa na majambazi, amekatwa mapanga. Mimi nikatoka pale, tukatoka pale mkusanyiko wa pale kwenye mtaa wetu kumfuata mwenzetu, maana yuko kando kidogo mashambani, yeye yuko shambani kama yeye mwenyewe peke yake. Kufika pale nimekuta mkusanyiko wa watu wengi. Kufika niingie ndani nimekuta tu kalala chali, huu mkono umekatwa, kipande kimoja kiko kule, kimoja mwenyewe kabaki na hii nusu huku. Kalala hana fahamu wala nini.
Watu wanaumizwa. Tukio kubwa limetokea kama huyu mtoto wetu leo, mjukuu wangu huyu kakatwa mkono, umeanguka kabisa, na yule mtoto wake kumgombea mamake akakatwa mkono, na huyu mtoto mapanga mawili yaliyoingia kichwani, hatujui kama atapona au vipi. Tuko kwenye hali tete kabisa.
Majeruhi wawili, na sababu ya majeraha yao ni kushambuliwa, na wameshambuliwa na vitu vyenye ncha kali, na tumewapa huduma kwa kadri ambavyo tumeweza kuwapa, na wote wanaendelea na matibabu, na tunadhani tutawapa rufaa ya kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi.